Yes, we may take.
Na mtazamaji, wanaendelea kuzungumza pale ni viongozi wa dini sampuli sampuli wakizungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na mikusanyiko na vilevile hali ya kuabudu. Je, wauzaji pombe na wabugiaji wana yapi ya kusema kutoka maeneo ya Nyeri kuhusiana na masuala haya ya vikwazo vya uuzaji pombe na unywaji kuondolewa jana na Rais Uhuru Kenyatta? Kupata mengi zaidi twajiunga na barobaro Ibrahim Karanja kutoka kule atupashe mengi zaidi. Karanja, wanasemaje wale wauzaji na wanywaji pombe kutoka maeneo yale?
Naam, asante Lofty. Na ni kweli kwamba wale watu ambao licha kwamba kuna kila mtu ambaye aliathirika wakati huu ama wakati ambapo virusi vya korona vilikuwa vimekithiri, wale walioathirika zaidi twaweza tukasema ni wenye mabaa na vilabu kote nchini. Maanake kumbuka, kwa miezi 6 sasa wamekuwa wamefunga biashara zao, wengi wakilazimika pia kulipa zile kodi za mahala pao pia biashara, na wengine kama ambaye nitakuwa nikizungumza naye kwa sasa ameendelea kuwalipa wafanyakazi wake kwa miezi yote hiyo 6, wakati ambapo hakuwa akifanya biashara. Nazungumza na Wambugu, jina lake ambao anajulikana sana nayo hapa ni Temua, manake ni mmiliki wa vilabu na baa hapa katika eneo la Nyeri. Asante sana kwa kuzungumza nasi, na naomba moja kwa moja tuelekee katika hasara ambazo umekadiria kwa miezi 6 ambayo imepita. Mweleze tu mtazamaji apate kuelewa tangu janga la korona lilipoanza, hali imekuwa vipi kwa biashara zako kama Temua?
Asante sana. Nataka kuchukua nafasi hii kwanza kushukuru Rais kwa kutufungulia biashara zetu. Sisi ni wafanyakazi hapa Nyeri wenye wanafanya kazi za kuuza vinywaji na tumekuwa na shida nyingi sana tangu tulipofungiwa baa zetu. Mwanzo kuna wale wafanyakazi wenye tulikuwa tukilipa miezi 6. Kama mimi niko na baa yenye nimekuwa nikilipa wafanyakazi na nimekuwa nikitumia karibu, nimetumia zaidi ya 1.2 million kuwalipa miezi 6 bila kunifanyia kazi. Jambo la pili, kuna rent. Rent yenye tumekuwa tukilipa, tumelipa miezi 6 na hatujafungua baa zetu. Kuna stocks zenye tulikuwa nazo wakati baa zilifungwa na nyingi zilikuwa zime expire. Kwa hivyo tuko na a lot of expired stocks kwa baa zetu. Na pia kuna ile liquor license yenye huwa tunalipa. Saa hii tunatakiwa kuwa tunafanya application na ndio tuweze kulipa liquor license ya huu mwaka wenye tunaelekea. Na license yenye tunatakiwa kulipa hatujafanyia kazi miezi 6 ile yenye tulikuwa tumelipa hapo mbeleni. Kwa hivyo ni hasara kubwa tuko nayo sisi wafanyakazi. Yes.
Pengine Bwana Temua, nieleze, umesema kwamba umelipa mishahara ya kima cha shilingi milioni 1.2 kufikia sasa kwa miezi 6. Hiyo ni kama shilingi 200,000 kwa mwezi.
Yes.
Ni kwa nini umekuwa ukilipa ilhali hujakuwa ukifanya biashara zozote?
Nimekuwa nikilipa kwa sababu wafanyakazi wangu ni wa maana sana kwa biashara yangu. Na kama hata singewalipa wangekuwa wanakuja kunisumbua niwanunulie chakula nini, kama ni mtu amekuwa mgonjwa nimpatie pesa za kununua dawa. Kwa hivyo nimekuwa nikiwalipa basic salary hiyo miezi 6. Na nilionelea ni vizuri niwalipe ndio waweze kujikimu maisha.
Na tusalie hapo hapo, manake hiyo ndio ni kinyume na mahala kwingi ambapo tuliona biashara nyingi, makampuni nyingi ziliwasimamisha wafanyakazi kazi, na wale ambao bado walikuwa kazini waliweza kupunguziwa mishahara yao. Wewe ulikuwa pengine toa wapi hela hizi, ukizingatia kwamba wewe ni mfanyabiashara lazima uangalie faida ambazo unapata kabla ya kutoa pesa?
Mimi ni mfanyakazi biashara, kama unaona hapa tuko na duka yenye inaitwa Temua Wines and Spirit, na hapa kwa Wines and Spirit hatukuwa tumefungiwa. Kwa hivyo ile pesa nilikuwa napata kidogo hapa kwa Wines and Spirit ndio nilikuwa natumia kuwalipia wafanyakazi wangu. Yes.
Tuzungumze kuhusu swala hili la kulipa zile leseni ambazo zinahitajika, liquor license, pia kulipa rent ambayo ulikuwa ukilipa kila wakati. Pia kuna ile stock ambayo ulikuwa nayo ambayo kidogo baadhi yao pengine zimekata karibia siku za kuharibika. Hasara yenyewe hiyo kutoka kwa leseni na pombe ambayo unayo pengine inaelekea kufika siku yake ya kuharibika, hasara ni inafika bei gani?
Sasa ukichukua rent arrears, rent zenye tunatakiwa kulipa miezi 6 ni karibu 300,000. Mishahara ni 1.2 million, kwa hivyo hiyo ni 1.5. Alafu sasa ukichukua stocks niko nazo ni karibu 250,000. Kwa hivyo niko na hasara ya karibu 1.8 million. Yes.
Na unapanga ama unanuia kurejesha vipi, kuanzisha vipi upya biashara yako? Manake hasara ya milioni 1.8, biashara ndizo zaanza leo, ni mbinu ipi ama ni Njia ipi ambayo utatumia sasa kuweza kuona kwamba unapata faida kutokana na ile hasara ambayo ilikuwa umepitia?
Sasa hapo ndio tunaomba serikali yetu ya Gavana Mutahi Kahiga iangalie wafanyakazi kama kuna uwezo wenye wanaweza kuwa wakipewa boost ya startup capital, kwa sababu sio mimi peke yangu, ni wafanyakazi wengi wenye wametumia pesa zenye walikuwa wanafanyia biashara nazo, hawana pesa, wanatakiwa kufungua lakini hawana hata stocks. Kwa hivyo tunauliza the financial institutions through maybe the county government waweze kusaidia wafanyabiashara ndio waweze kurudisha biashara zao vile zilikuwa.
Bwana Timua, sheria hizi za corona zilizua hisia mseto miongoni mwa Wakenya wengi wakisema kwamba mumezuia biashara zetu, mumetuzuia kusafiri usiku, ilhali tunaona viongozi wanasiasa wakivunja sheria hizi. Unahisi kwamba vikwazo hivi ambavyo viliwekwa vilifaa wakati huo, ama unahisi kwamba pengine ilikuwa ni kuchezewa shere hapa na pale?
Mi naona vile hizo vikwazo zilikuwa sawa, kwa sababu unajua ukiwa mgonjwa unakuwa mgonjwa peke yako. Kwa hivyo vile waliweza kutukinga na tukaona hapa Nyeri hatukuwa na maambukizi mengi, kwa tunafurahi, kwa sababu hata kama tungefunguliwa na tuwe na wagonjwa wengi, maybe hata familia zinaathirika. Kwa hivyo tunasema ni asanti vile tuliwekwa hizo vikwazo na tukaweza kujikinga na hatukuweza kuambukizana sana hapa Nyeri.
Hapo awali umetupeleka katika kilabu chako cha You and Me na tumeona baadhi ya mabadiliko, pengine utataka kumwelezea mtazamaji ni mabadiliko ambayo sasa umefanya, ambayo kabla ya corona kwamba ulikuwa unakuwa na watu kama una idadi fulani, sasa una idadi ipi ya watu ambao utakuwa ukitarajia?
Sasa kwa bar ilikuwa na capacity ya 100, more than 100 people, lakini sasa tukiweka ile vikwazo ya social distance, tunaona kama ni watu 50 hivi, tunapata wateja kama 50 hivi, ndio tuweze hata kujikinga. Hata kama bado tumefunguliwa mabaa, tunatakiwa ku keep the social distance na ndio watu wawe na space. Kwa hivyo bado tutakuwa tukipata half the customers wenye walikuwa wana occupy hiyo bar.
Nieleze gharama ambazo umepitia kuweza kutayarisha mahala pako pa biashara upya ikielekeana na sheria hizi za corona.
Unajua juzi kwa mwezi wa 7 tulikuwa tumepewa masharti na Ministry of Health na ilibidi tupime wafanyakazi wetu, tukawapima, tukatumia pesa, tukanunua thermoguns, tukaweka kila kitu yenye ilikuwa inahitajika na tulitumia zaidi ya 100,000. Alafu tukafungua kazi kama wiki 3 hivi, alafu tukafunga. Kwa hivyo bado hiyo mikakati yenye tulikuwa tumeweka, ile tulikuwa tumeambiwa na Ministry of Health bado ziko na tutaendelea kuzitumia, tuna kuensure that we follow the guidelines. Yes.
Na pengine mwisho kabisa ni nini ambacho unaweza ukaelezea wafanyabiashara wenzako, manake si wote ambao walikuwa na nafasi ama na uwezo wa kuwalipa wafanyakazi wao. Kuna wale wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya katika vilabu na mabaa ambao hawakuwa wakilipwa, wako na bahati. Ni vipi ambao unaweza kuelezea wafanyabiashara wa mabaa na vilabu ambao watakuwa wakirejea kazi leo hii na wengi wao wamepigika, hawana ile nguvu ya kuweza kurejea katika biashara?
Na ningewauliza tukirudia biashara zetu tuwe waangalifu sana, kwa sababu tunasikia hata zile nchi zimeendelea sana bado kuna the second wave of corona. Kwa hivyo tujikinge sana na tufanye biashara yetu tukijua chochote zinaweza kutokea. Kwa hivyo tufanye kazi tukijua tumeweka hiyo guidelines zenye tumepewa na Ministry of Health ndio tuweze kuavoid the recurrence of that pandemic. Yes.
Naam, asante sana Lofty. Wanasema kwamba ukifanya biashara usiogope hasara, na nafikiria ndio mfano mwema ambao tunapata hapa kutoka kwa Bwana Temua ambaye anasema kwamba kwa miezi yote hiyo 6 amekuwa akiwalipa wafanyikazi wake ambao walikuwa wakifanya kazi katika baa, pata hii baa ambayo ilikuwa imefungwa. Kwa hiyo kwa miezi 6 walikuwa nyumbani, ile walikuwa wakipokea mishahara yao kwa miezi hiyo yote 6. Pia kuna zile gharama za kuweza kufungua biashara upya, na pia kuna kupunguka kwa ama idadi ya watu ambao wanatarajiwa kuingia katika mahala pake pa burudani. Je, ataweza kurejesha faida yake ambayo aliweza kukadiria hasara hapo awali? Ni baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tukiangalia katika miezi zijazo, tuone tu ni vipi ambavyo corona iliathiri wafanyabiashara haswa hawa wa vilabu na mabaa. Pia tutakuwa tukizungumza na wale ambao ni waraibu wa vileo, pia tupate kujua hisia zao ni zipi baada ya sheria hizi mpya kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta. Lofty.
Shukran sana Karanja, uzuri wewe si mraibu, kwa hivyo utakuwa unatupatia maoni yaliyo na uhakika na uhalali. Asante sana kwa taarifa hiyo. Tukirudi hapa Nairobi, tuangazie taarifa nyingine ya kusikitisha ambapo mgomo wa wahudumu